Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Samilo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kigoma wanasomea chini ya mti ya michikichi na kukalia matofali baada ya shule hiyo kuwa na upungufu wa madarasa na madawati. Shule hiyo ya Samilo wanasomea chini ya mti wa mchikichi ni kuanzia darasa la awali hadi darasa la pili, ambapo shule hiyo yenye wanafunzi 597 ina vyumba vya madarasa vinne na ofisi moja ya walimu. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wazazi wenye watoto shuleni hapo wamesema wanaiomba serikali iweze kuwasaidia ujenzi wa madarasa, kwani kipindi cha masika walimu wanasitisha masomo kutokana na kukosa eneo la kusomea.
Kulingana na hali hii hatuipendezewi, kwa sababu hata hiyo hivi unavyo nayo ili jengo mnaloliona ni kwa niaba ya ushirikishaji wa sisi wazazi na wananchi. Yaani wananchi ndio tumejitolea kazi kubwa sana, ni kupata msaada wa hali na mali, kwa sababu kama mnavyoona watoto wanasomea chini au chini ya michikichi. Kwa hiyo hii hali haipendezei, hata watoto hawajisikii vizuri, kwani kwa kipindi hiki ni cha masika. Kwa hiyo mvua ikija, ina maana wanahangaika, wanakaa upenoni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili tupate nguvu ya ziada.
Diwani wa kata ya Mahembe Mamisho Ruyange amesema katika kata yake changamoto ya ukosefu wa miundombinu ya vyumba vya madarasa na madawati ipo katika shule ya msingi Bugumba, Samilo na Kabanga. Amesema katika kikao cha baraza la madiwani aliziombea fedha shule hizo na kwamba katika bajeti ya mwaka 2020-2021 wanaamini serikali itaweza kuwasaidia katika utatuzi wa changamoto hizo za madarasa.
Shule ya msingi Samilo ina changamoto ya upungufu wa madarasa. Tumejenga kwa nguvu za wananchi na serikali imetusapoti kwa kiasi kikubwa, lakini bado changamoto hazijaisha. Mfano, shule ya msingi Samilo tuna madarasa manne na kuna baadhi ya wanafunzi wanasomea chini. Chekechea wanasomea chini, darasa la kwanza wanasomea chini na darasa la pili wanasomea chini na wanakalia matofali. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kupambana kuchangisha pesa kwa ajili ya kujenga madarasa, na sisi mimi kama diwani nikishirikiana na wajumbe wa ODC tuliibua miradi na tukaibua shule zetu za misingi. Tumeibulia shule ya msingi Samilo, nimesemea Samilo, Bugumba na shule ya msingi Kabanga. Kwa hiyo tulivyokaa kwenye kikao cha baraza tumeombea pesa kwa ajili ya kujenga kuongeza madarasa shule ya msingi Samilo, Bugumba na Kabanga.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Pendo Mangali amesema tayari serikali inatambua tatizo hilo ni zaidi ya shule moja, kwamba wanafanyia kazi kuweza kutatua changamoto hizo.
Tutapokwenda kwenye bajeti zetu tutatekeleza kwa mujibu tutakavyokuwa tumepata. Lakini sasa uzuri wa vipaumbele hivi kuna maelekezo na masharti kwa wananchi wetu. Lazima nao wawe sehemu ya kuchangia. Hususan tutakapoanza majengo ya ujenzi wa majengo, ni lazima kwa mfano nguvu kazi ambazo zinapatikana kwenye maeneo yao kama mawe, mchanga, matofali, ni vitu ambavyo tunavitegemea kutoka kwao. Kwa hiyo huwa tumekuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo si kwamba serikali haijui, inafahamu kuhusu upungufu uliopo kwenye shule, na si Samilo peke yake. Shule ya msingi Samilo, zipo shule kadhaa. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha. Vivyo hivyo ununuzi, tunaendelea na manunuzi ya madawati kwa wale watoto ambao wanakaa chini. Kwa mfano wakati mnakuja leo mmeona hapo kuna madawati yanaendelea kukarabatiwa vizuri. Tumenunua madawati yapatao 135 ambayo tutakwenda kuyasambaza kwenye shule zote ambazo hazina madawati.